Kwanza Young Africans hajacheza soka tofauti na takriban game ambazo zimepita. Maana ukizungumzia game ya dhidi ya Azam, ukirudi tena dhidi ya kikosi cha Tabora United. Kwa hiyo kitu alichokiongelea mwalimu sio kitu ambacho kimeonekana tu katika mchezo wa jana. Hicho ni kitu ambacho kimeonekana katika michezo takribani mingi sana kwenye msimu huu. Na tulikuwa tunazungumza hapa kila siku kuhusiana na performance ya Young Africans kuwa tofauti na msimu uliopita na msimu huu. Na hiyo ilikuwa inatokana na ni kwa sababu tuko na Yanga anapata ushindi lakini performance yake haiko juu. Sasa shida moja tu ambayo klabu ilikuwa inaipata watu kuto kujua hichi kitu ambacho mwalimu Sead Ramovic amekizungumzia ni kwa sababu timu ilikuwa inapata matokeo mazuri ya ushindi. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda ulikuwa unaona klabu ya Young Africans wachezaji wake wanaonekana kabisa utimamu wa kimwili umeanza kufanyaje, umeanza kushuka. Na ndio maana mambo mengi ya kuhusiana na tabia za wachezaji kwenye maisha yao zikaanza kuwa wazi kwa watu wengi. Watu wakaanza kujadili kuhusiana na maisha ya Pacome Zouzoua, maisha pia ya mchezaji kama Aziz Ki na wengineo kuhusiana na maisha yao binafsi, kwa sababu performance yao ndani ya uwanja ikaonekana iko chini. Kwa hiyo watu wakaanza kujiuliza issue ni nini? Kumbe issue labda inasababishwa na maisha yao binafsi, mpaka pia ikapelekea kuhusiana na mwalimu Gamondi kuhusiana na kwamba amewaacha wachezaji wakaishi maisha yao nje ya kambi ya Avicii, kwamba walipewa kibali cha wachezaji kutokea nyumbani kuelekea katika michezo, jambo ambalo kwa maisha ya mpira wa Afrika kidogo inakuwa ina changamoto kubwa kuhusiana na wachezaji kuamua kujitofautisha mazingira na raia wa kawaida wakati wao ni wacheza mpira. So hicho ambacho amekiongelea Ramovic ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana muda mrefu. Mimi sijaona kama kuna shida yoyote kwa mwalimu Ramovic kuzungumzia kushuka kwenye utimamu wa kimwili kwa wachezaji wake, lakini yeye amezungumzia kwa sababu wachezaji amewakuta, na kitendo cha kuwakuta mwalimu lazima aweze kuzungumzia kitu ambacho anakiona kwa upande wake na kitu ambacho anaweza kuanza kupambana nacho. Lama kiongea kiufundi, ingawa huko nyuma watu walikuwa waongelee kiufundi, walikuwa wanaongelea maisha binafsi ya wachezaji kwamba haya ndio yanapelekea wachezaji kushuka kwa viwango, lakini amejaribu kuongelea ile kiufundi kitu gani ambacho kinapelekea wachezaji wa Young Africans kutokuwa na utimamu mzuri wa kimwili. Lakini sasa jambo ambalo linakuwa linashangaza na watu wanakuwa wanajiuliza kwa nini kocha Sead Ramovic anakuwa anazungumzia hivi, ni kwa sababu mtu anaona ule muunganiko wa kikosi Young Africans bado uko vile vile. Yaani maana yake ni kwamba ni timu ambayo inaonekana kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa, kutengeneza nafasi ya nafasi zimekuwa hazitumiki. Lakini pia kwenye namna ya ushindani wa physical battle ya mchezaji mmoja kwa mmoja, wachezaji wa Young Africans wanaonekana pia bado wanaonekana wako chini. Lakini pia tukumbuke kwamba Young Africans anaonekana kumiliki sana mpira ni kwa sababu timu nyingi ambazo wamecheza nazo hapa karibuni ni timu ambazo zimeenda kwenye hali ya kumhofia. Katika hizi klabu zote ambazo tumezitazama, mchezo dhidi ya Tabora, mchezo dhidi ya Azam na michezo ya ligi mingine iliyopita, timu nyingi hazitengenezi mazingira ya kuanza kumfanyia pressing wachezaji wa Young Africans. Timu nyingi zinaanza kukaa chini sana, na hiyo ni status ambayo inaonyesha watu wengi wanaijaji Young Africans kutokana na performance ya msimu uliopita. Ndio maana wakija pia katika msimu huu, kwa sababu wachezaji wao wengi sana ambao waliperform msimu uliopita bado wapo na wamesajiliwa wengine, mtu anaogopa ile status ya matukio yaliyopita na profile za wachezaji. Na ndio maana unaiona Young Africans inakuwa na uwezo wa kumiliki mpira kwa sababu timu pinzani zote zinaanza kucheza ama kuzuia kwenye nusu yao, kitu ambacho sasa kinapelekea automatically wachezaji wa Young Africans kwenye nusu ya kwao wanakuwa wapo peke yao, kitu ambacho kinapelekea kuwa na uwezo wa kumiliki mpira. So inategemea kwamba kama timu nyingi zingekuwa hazina hofu na kikosi cha Young Africans msimu huu, ingewezekana hivi vipigo ambavyo tunavyoviona ni vikubwa, ingewezekana vingekuwa zaidi ya hapo, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya michezo mingi, tumeweza kuona wachezaji wao hasa eneo la ulinzi kuonekana anapoteza ile nguvu ambayo alikuwa nao msimu uliopita. Kwa hiyo inaonekana kama wapinzani wangekuwa na ile hali ya kutaka kuwafanyia ukabaji wa kuanzia kwenye nusu ya Young Africans, ingewezekana tungeweza kuona mabao mengi yakianza kufungwa ama makosa mengi yakiweza kufanyika. Ila tu ni kwa sababu ya ubora msimu uliopita na profile za wachezaji, timu nyingi zinakuwa zinahofia kuweza kuikabia Yanga kwenye eneo lao la kwanza. Ndio hicho ambacho kinachopelekea timu inaonekana utimamu wa kimwili kwa wachezaji hakuna, lakini bado uwezo wa kumiliki mpira unaonekana kuwa juu kutokana na timu nyingi zinahofia Young Africans kuweza kukaba kwenye eneo lao la kwanza.
Zinamhofia Young Africans.
Dimbani.